Usajili wa dirisha dogo imelipa mapema. Laurindo Mario Depu mapema tu ameonyesha wananchi kuwa hajatupa hela zao, hawajatupa hela zao ila wamezitumia vizuri. Hana kelele nyingi kama Mzaramo, wala hahitaji kuandaliwa presi asifiwe, bali anafanya kazi yake kwa vitendo. Chuma tano mpaka sasa kwenye NBC Premier League, halafu top score ana chuma saba. Hii speed ya Depu ni undisputed. Nyavu za NBC Premier League zimeshaanza kuwa rafiki yake. Makipa wa NBC Premier League wamepata adui mpya, hawapo salama tena. Wala hatumtishii mtu na wala sio kitu kipya kwao. Hawa wananchi wanapenda kuwaweka watu roho juu, yani wanajua kabisa kituo chao kinachofuata ni wapi. Halafu dereva ndo kwanza anaongeza gia na mguu kwenye mafuta, spidi ya kutosha bila hata tahadhari. Atakayekatiza mbele ni halali yao. Wanajeshi wamepewa tano za heshima, halafu mashabiki jukwani wanaimba hizi hazikuwa za JKT, zina mwenyewe ajiandae. Hawa wananchi hizi sasa sifa wanakasirisha watu wakati wanajua hichi ni kipindi cha mfungo. Tena hata kabla ya iftari wao wamemaliza kazi yao. Moja kwa Zimbwe Junior, mbili kwa Depu, tatu kwa Mudathir, nne kwa Duke Abuya, kisha tano kamaliza bwana mdogo Shekhani Hamisi kwa kombora la moto kabisa. Hapa kuna upande iftari inashuka vizuri, halafu kuna upande iftari inakuwa chungu jioni ya leo. Yote hayo yanataka wananchi wao na amani ya nchi ni vitu viwili tofauti. Wanakera mno, hasa wakiwa tofauti na upande wao. NB, tiketi za boti ya Zanzibar zipo tayari. Ni tarehe 1 Machi ya mwezi wa tatu kama nilivyosema, Machi 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, Young Africans ikimkaribisha Simba Sports ambaye yeye ametoka kusare dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa macho yote masikio yote ni huko tarehe 1 Machi. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.